Mheshimiwa Spika, mfano nataka kutoa, majuzi serikali yetu iliingia mkataba na kampuni ya Baker Botts ya Uingereza kwa ajili ya kutusaidia ile government negotiation team itakayopatikana. Na kwenye hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa mkuu wa government negotiation teams ambazo zitakuwa zinatengenezwa. Sasa kampuni hii ya Baker Botts ikitufanyia kazi kwa miaka miwili tunailipa dola milioni 3.5. Hiyo ni takriban bilioni 8 ya Kitanzania. Yaani tunafanya hivyo kwa gharama tu ya kushindwa kutrain watu wetu. Umeombwa milioni 300 unashindwa kuallocate, halafu uko willing kulipa bilioni 8 kwa kampuni moja kwa mkataba mmoja. This is ridiculous. This is ridiculous. Mheshimiwa Spika, tunaingia mkataba wa aina hiyo tukiwa na facts hizi zifuatazo. Nchi yetu ina ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali toka mwaka 61, miaka 60 sasa. Nchi yetu imeshakuwa na geology department kwa University of Dar es Salaam toka mwaka 1974, which means tuna wataalamu wa geology, tuna wataalamu wa mambo ya oil and gas na ambao pengine hawapo nchini kwa sasa. Nilibahatika wakati mmoja kwenda Texas Marekani, nikakutana na Watanzania wengi sana wenye utaalamu wa mambo ya gas and oil. Sasa tunapoingia mikataba hii halafu kwa kisingizio tu cha kusema eti hatuna wataalamu, tusiwe tunajiangalia kwenye wizara za serikali kwamba kama hatuna mtaalamu ndio tunaashumu nchi nzima haina wataalamu. Tujengeni utamaduni wa kuwatumia Watanzania wenzetu ambao wana ujuzi hata kama wako nje ya nchi. We can access them. We can access them. Naongea haya, tumeingia mkataba huu tukiwa na TPDC, shirika ambalo lina wataalamu wa oil and gas. Shirika lipo toka mwaka 1969, lina miaka 53. Tunaongea hivyo, tunaongea jambo hili tukiwa tuna Faculty of Law ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ilianza hata chuo chenyewe kabla hakijaanza mwaka 61, ina miaka 61. Wataalamu wote hawa tunao wamefika mpaka level ya PhD. Eti leo kwenye mkataba Watanzania hatuwezi kusimama kusema mpaka tutafute mtu atusemee, atufundishe cha kusema, atufundishe kule.